Yaani ukiona nimekwambia nimekupenda, inapita siku sijakutumia message, sijakupigia simu na kudanganya. Binafsi mimi sipendi mahusiano ya kurukaruka. Na ndio maana nikipenda nimependa, nikiacha nimeacha. Kwa hata mahusiano yangu ambayo nimepita wanajua. Mwasi akipenda amependa, na care na jali na huruma, lakini nikisema basi, aise Mungu anisamehe, nikisema basi ni basi mbaya sana.
Mpaka sasa hivi tangu muachane na mme wako, yupi ambaye anatamani kumrudia mwenzie mpaka sasa hivi? Na imani mlibahatika kuzaa watoto wawili, kwa hiyo bado kuna mtu anakumbuka yale mahaba ya mwenzake, namna mlivyokuwa labda mlivyokuwa mnapendana, mambo ya ukimuona mme wako anarudi, namna ulivyokuwa unampokea. Yupi ambaye mpaka sasa ana moyo wa uhitaji na mwenzake?
Mwanaume yeye ndo anahitaji na mimi, kwa sababu kwa muda ambao nimeishi naye niliishi naye kwa wema na upendo. Mimi ni mtu wa kujishusha sana, lakini pia nina hasira.
Yes, bwana, leo kwenye PTVTanzania ni kwamba nimekuja kupiga story na mrembo Mwasi bwana, kama mnavyomuona akiwa amependeza kweli kweli, wanasema sanaa inalipa. Ni mrembo ambaye amefanya vizuri kwenye series mbalimbali za Clam Vevo, lakini pia kwa sasa yuko busy bwana, anaandaa kazi zake binafsi, hakutaka siku zote kunogesha kazi za watu, au sio? Tunakwenda kupiga naye story ndani ya PTVTanzania, ikiwa ni kwa mara ya kwanza kabisa mnakwenda kumuona na kumsikia. Mwasi, kama kawa
Fresh.
nakuona
Asante, na mimi pia nakuona.
sema kashavu kametoka sasa hivi,
Mashallah, alhamdulillah, sio mbaya.
au sio? Sanaa inalipa.
Ya sana inalipa.
Hongera sana, unaonekana ni mdada ambaye unafanya vizuri sana kwenye sanaa. Kuna kitu gani cha ziada ambacho waigizaji wenzako hawana?
Cha ziada ni kufanya kazi kwa bidii na kumtegemea Mwenyezi Mungu.
Hongera sana.
Asante.
Sawa. Kwenye kazi yako ya Sanda Juu ya Kaburi, nimeona namna kazi inavyokwenda vizuri. Labda kwa nini Clam Vevo hajaonekana mle ndani? Nimeona tu waigizaji wa kawaida, bosi wako Clam Vevo sijamuona. Imekuwaje hii? Ama connection labda haipo kabisa? Kama hivyo tunavyoona Clam kwamba si na wewe sasa hivi mmetemana, si kila mtu anafanya kazi kivyake.
Kramu kwamba hayupo kwenye kazi yangu Sanda Juu ya Kaburi, sio kwangu tu. Hata ukienda kwenye akaunti ya Kimu huwezi kumkuta Kramu amecheza. Ukienda kwenye akaunti ya Kipara huwezi kumkuta Kramu amecheza. Na hatuwezi kumlaumu kwa sababu hatujamuomba. Kwa kifupi mimi sijamuomba.
Kwa nini wakati wewe ulifanya vizuri kwenye series yake?
Sijamuomba kwa sababu najua kumfuata bosi kumuomba, naamini mpaka uwe umepata ratiba yake kwamba ana utulivu, na pia upate ratiba yake kwamba ipoje. Kramu wa msimu alikuwa yuko busy kama hivyo umeona nenda Dubai wapi, kwa hiyo siwezi kumshirikisha kwa sababu ratiba yake najua yuko busy, lakini naamini kazi zijazo Mungu akipenda naweza nikamwomba bosi, naomba ni support, naamini atanisupport. Kwa hiyo huwezi kusema kwa nini kwenye Sanda Juu ya Kaburi hayupo, kati ukiangalia kwa wasanii wake wote hajawahi kucheza. Kwa wahi kwa Mwasi. Kwa hiyo mimi naamini ikifika muda atanisupport mimi na atasupport na wengine. Ni swala la muda tu.
Hivi Mwasi, ukimpenda mwanaume, cha kwanza huwa unafanya kitu gani?
Kiukweli kwenye mahusiano nikimpenda mwanaume, cha kwanza kabisa napenda mwanaume mkweli.
Ah, Mwasi. Mwanaume mkweli.
Yaani kigezo cha kwanza kinachonifanya nimkubali mwanaume ni mwanaume mkweli. Yaani mwanaume akiwa mkweli ninampenda sana. Lakini mwanaume akinidanganya amenipoteza. Haya, pili, awe na huruma na mimi. Ni kwamba akiwa na huruma na mimi atanihurumia. Kwamba mpenzi wangu amekula, hajala, maumivu yangu naye atayahisi. Cha tatu ni mwanaume kunielewa. Anielewe Mwasi upoje, tabia zake na yakubali mapungufu na madhaifu yangu. Cha nne, mwanaume atakayenipenda kwa sasa asapoti ndoto zangu, kwamba ajue nimempenda Mwasi ni msanii. Asapoti ndoto zangu kwa sababu Hii ndio dream yangu. Kwa hiyo mwanaume ambaye atakayenipenda mimi, naomba anisapoti kwenye kazi. Au akishindwa kunisapoti kwenye kazi, asinikataze hichi ninachokifanya. Na kama atanikataza, basi awe na sababu ya msingi sana. Otherwise tutashindwana.
Labda yule mme wako wa kwanza ambaye ulimpa moyo wako wote, halafu mwisho wa siku akashindwa kuutumia upendo wako vizuri, uliumia kiasi gani?
Niliumia sana sana kwa sababu mimi na yeye tuliachana kwa sababu tu ya ukweli. Ndio hiyo nazungumzia kwamba mimi napenda sana ukweli. Yaani mimi mwanaume akinitaka awe mkweli, hata asiniambie ukweli 100%, lakini 80% awe mkweli kwangu, kwa sababu ukweli ni mzuri. Mimi hata mtu akiwa maskini, akiwa na pesa, akiniambia ukweli nitaridhika the way ameniambia ukweli. Hata kama upo na mimi unataka kuoa, niambie, ukishanificha afu nikabaini kuna kitu kwangu kinapungua. Mimi napenda ukweli. Niliachana na mume wangu kwa sababu ya uongo. Uongo tu ndo tuliachana. Hakuna kitu kingine. Kwamba sijui kumchiti nini ni uongo.
Sasa ulivyogundua kwamba mme wako ama mpenzi wako kwamba ana tabia za hapa na pale, ulichukua hatua gani ya kwanza kabisa? Ni hatua ambayo ulichukua?
Kiukweli nilimbembeleza sana mume wangu. Kuna hichi na hichi, niambie ukweli hataki, afu mimi nishajua kuna vitu haviko sawa. Niambie ukweli hataki. Kwa hiyo baada ya kuona hivyo nikaona atanisamehe tu, hatuwezi kuendana. Ni hivyo.
Ukimpenda mtu huu unaingia mzima mzima ama unaingia mguu nje mguu ndani?
Kiukweli nikimpenda mwanaume mimi naenda mazima kwa sababu siwezi kufeki. Yaani nikifeki utajua kabisa huyu anafeki, nikiwa real utajua. Kwa hiyo nikimpenda mwanaume mimi naendaga mazima. Kwa sababu nikifeki inaniumiza mimi, kwa sababu nitakuwa sina appetite naye, ni kwamba sina ladha naye, kwamba sijisikii hata kuongea naye kwenye simu. Kwa hiyo naona inanitesa, kwa nini nimdanganye? Kwa hiyo mimi nikipenda napenda mazima, na nikisema sipendi sipendi namaanisha.
Sasa Mwasi, huoni kwamba unajiumiza sana unapokuwa unampenda mwanaume, unaingia mwili mzima, afu mwisho wa siku yule mwanaume anashindwa kutumia upendo wako ambao umempa moyoni mwake?
Ya kiukweli naumia sana. Na naumizwa kwa kosa langu hilo tu. Najitahidi niweze kuigiza maisha ya mahusiano. Nashindwa kwa sababu nakuwa naziumiza hisia zangu. Ndio maana nikimpenda mtu nampenda, nikiacha nimeacha. Labda kadri siku zinavyoenda wao wanaume wanibadilishe mimi, kwa sababu tunaishi kulingana na mazingira. Kama nikiona karne tuliokuwa nayo watu wanataka kudanganywa, itabidi niishi kulingana na mfumo huo. Lakini maisha yangu halisi mimi nikipenda nimependa. Sijifichi, kwa sababu nikipenda na huruma kwa mtu wangu, najali. Nakuwa ni msumbufu, yaani mimi nikipenda simu haziishi. Yaani ukiona nimekwambia nimekupenda, inapita siku sijakutumia message, sijakupigia simu na kudanganya.
Kwa faida ya watazamaji, mwanaume huyo ambaye alikutenda, alikupa maumivu ya moyo, alikuwa ni mwanaume wa wapi?
Iko Mwanza.
Pole sana Mwasi,
Asante, nimeshapoa.
najua kabisa maumivu ulionayo moyoni ni makubwa sana.
Sio makubwa kwa sababu nimeshapoa. Nimeshapona. Kwa hiyo sio makubwa, ni vile tunaomba Mwenyezi Mungu anijalie mwanaume sahihi, mwanaume ambaye atakayenipenda, atanielewa nini napenda, nini sipendi. Hivyo naomba Mwenyezi Mungu nipate mwanaume sahihi, kwa sababu binafsi mimi sipendi mahusiano ya kurukaruka. Na ndio maana nikipenda nimependa, nikiacha nimeacha. Kwa hata mahusiano yangu ambayo nimepita wanajua. Mwasi akipenda amependa, na care, najali na huruma, lakini nikisema basi, aise Mungu anisamehe, nikisema basi ni basi mbaya sana.
Labda neno gani ambalo huyo mwanaume alikwambia kwa mara ya kwanza kabisa kwamba Mwasi, I need you, uwe karibu na mimi kama mpenzi wangu, wife material? Alikwambia neno gani huyo mwanaume na ukampa moyo wake wote kabisa, na ukampa moyo wako wote kabisa?
Ni kitu cha kwanza kilichofanya nimpende mara ya kwanza ni hiyo huruma yake, na alikuwa mkweli kwangu kwa muda huo.
Labda hukugundua kwamba huyu mwanaume anaigiza?
Kwa mwanzo sikugundua kwa sababu niliishi naye zaidi ya miaka 5. Kwa hiyo baadaye ndo akachange, ndo kama ile hakuna anayejua kesho. Kwa hiyo kwa mwanzo alikuwa tunaishi vizuri, amani, upendo. Siwezi kujua ni kwa nini alibadilika. Sababu nahisi sababu ya msingi anaijua yeye mwenyewe.
Kwa bahati nzuri nilivyoona tukachange, nikaamua tu mimi mwenyewe kujiondoa, kwa sababu sikutamani kuendelea kupata maumivu. Yeah. Lakini kwa sasa natamani kuwa na mimi, lakini haiwezekani tena.
Mpaka sasa hivi tangu muachane na mme wako, yupi ambaye anatamani kumrudia mwenzie mpaka sasa hivi? Na imani mlibahatika kuzaa watoto wawili, kwa hiyo bado kuna mtu anakumbuka yale mahaba ya mwenzake, namna mlivyokuwa labda mlivyokuwa mnapendana, mambo ya ukimuona mme wako anarudi, namna ulivyokuwa unampokea. Yupi ambaye mpaka sasa ana moyo wa uhitaji na mwenzake?
Mwanaume yeye ndo anahitaji na mimi, kwa sababu kwa muda ambao nimeishi naye niliishi naye kwa wema na upendo. Mimi ni mtu wa kujishusha sana, lakini pia nina hasira. Si unajua watu wenye huruma tuna hasira eh? Mimi nina huruma, nina upendo, lakini nina hasira na maamuzi. Kwa hiyo pale ambapo niliamua maamuzi, yeye hakujua kama nilikuwa namaanisha. Lakini huenda pia uko kazunguka kaona kuna utofauti. Unajua hata iweje, hata udeti sijui na Mwajuma, Ashura sijui nani, kila mtu Mwenyezi Mungu amemuumba na kitu chake the best. Kwa hiyo unaweza ukazunguka kwa wanawake 100 lakini ukasema mbona kuna kitu fulani kwa mtu fulani. Kwa hiyo huenda hicho ni yeye ndo anatamani. Mimi binafsi sitamani kurudiana naye. Nasonga mbele, namuomba Mwenyezi Mungu nipate tu mtu ambaye tutaendana, nifanye maisha, mwanaume ambaye atanikubali na watoto wangu, na kama hatotokea basi nitapambana. Kama hivi nina Mwasi Company, nitapambana mwenyewe kutimiza ndoto zangu kwa future ya watoto wangu. Basi akitokea nitampenda inshallah. Asipotokea naamini kwamba naweza kufanya, naweza kusimama hata pasipo na mwanaume. Tayari nilishajiandaa kisaikolojia kwamba hata bila mwanaume naweza kusimama. Lakini pia namuomba Mwenyezi Mungu nipate pia mume. Kwa hivyo
Labda mpaka sasa hivi tangu muachane miaka mingapi imepita?
tangu tuachane ni miaka 3. Huu unaoingia 25, miaka 4.
Miaka 4. Labda ilikuchukua muda gani kuingia kwenye penzi jipya, yani mwanaume ambaye labda alikuja kwako kwa ajili ya kuondoa maumivu ambayo uliyapitia Mwasi?
Kiukweli tokea nimeachana na baba mtoto wangu ilinichukua sana muda kuingia kwenye mahusiano, kwa sababu tuligombana kipindi ambacho nina mtoto mdogo. Kwa hiyo ilinichukua muda mrefu sana kumwamini mwanaume au kumpenda. Iliniathiri kisaikolojia kwa sababu nilifanya maamuzi magumu ya kuwa mbali naye, lakini kuna wakati nilikuwa na misi, lakini sikutaka kuonyesha huo udhaifu.
Huyo mpya sasa.
Huyo wa zamani. Si umesema ilinichukua muda gani kumsahau, si ndio?
Yaani kwamba ilikuchukua muda gani kumpata mpenzi mpya sasa ili wa kukufariji pale, ili yani kuondoa maumivu ya moyo?
Okay. Nilikaa zaidi ya miaka 2 bila mahusiano.
Miaka 2 bila mahusiano. Okay. Hapo ulikuwa na mtoto mmoja mdogo.
Nilikuwa na mtoto mdogo, nilikaa miaka 2 bila mahusiano. Sikuwa natamani kuwa na mahusiano wala kufanya chochote kinachohusu mahusiano. Lakini kwa baadaye ndo akatokea mtu kidogo akaonesha moyo na kuanza kunirudisha kuamini tena mahusiano.
Okay. Alikuja na maneno yapi ambayo yalisababisha ama yalipelekea wewe kurudisha frequency zikae sawa?
Kiukweli alikuwa sio mwongeaji. Hiyo ndo sifa ambayo ya kwanza pia ilinivutia kwake. Alikuwa sio mwongeaji, vitendo vingi. Umeelewa eh? Cha kwanza na mara ya kwanza nakutana na huyo mtu, nakumbuka ni siku ambayo nilikuwa nakula wali maharage, akaniuliza ndo tunaanza mawasiliano, kwa nini nakula wali maharage? Nikamwambia uwezo wangu ndo umeishia hapa leo, kwa sababu ni kipindi ambacho ndo nilikuwa nimetoka kambi Snake Boy. Umeelewa eh? Nikamwambia uwezo wangu umeishia hapa, sina pesa. Muda huo huo muamala ukatema. Kwa hiyo kile tu kidogo kikaanza kuonyesha huyu mtu ana huruma. Kwa the way tulivyokuwa tunaenda tunawasiliana, ilinifanya nimwamini kwa sababu hakuonesha tamaa ya kingono kwangu. Na hapa ninapokuambia hatuje kushiriki, lakini ananihudumia, tunawasiliana vizuri. Hivyo hiyo ni sifa pekee ilinifanya nimwamini na nimpende.
Ni mwigizaji kama wewe au ni mtu wa kawaida?
Sio mwigizaji.
Kwa nini umeamua kuwa kwenye mahusiano na mwanaume ambaye yani yuko nje ya sanaa?
Of course sitamani kuwa na mahusiano sehemu ya kazi. Unajua tunapokuwa na mahusiano sehemu ya kazi, naweza nikacheza tuchukulie love scene na Sengo au Zumba, yeye labda akachukia, si tuko pale wote, labda akaona na ukaribu na Zumba, anaweza akahisi tofauti. Lakini nikiwa na mahusiano na mtu ambaye yuko mbali na mazingira ya sanaa, hawezi kujua maisha ya umu, umeelewa? Kwa hiyo thamani yangu, heshima yangu itakuwepo. Lakini ninapokuwa na mahusiano sehemu ya kambi, naweza nikaa niko karibu sana na Sengo, akasema huu ukaribu ni kumbe ni ukaribu wa kazi, natamani kujifunza, natamani anifundishe. Kwa hiyo mimi sikutamani ile migongano, natamani uhuru wa kufanya kazi. Kwa hiyo sikutaka zile stress sehemu ya kazi. Kwa hiyo hicho ndo kitu pekee kinanifanya mimi nisitamani mahusiano sehemu ya kazi. Na ikitokea mtu yoyote analeta swaga za mapenzi kwenye kazi, siwezi kumfanya rafiki, namchukia. Kwa hiyo muda mwingi mimi natumia kuwa serious na kazi. Kwa hiyo inapelekea hata mtu akiwa na malengo ya kunitaka inapunguza ile speed. Kama ile swaga za mapenzi imeweka ukaka. Kwa hiyo nikiweka ukaka mwingi, mwisho wa siku atakuwa na hiyo nia inavunjika.
Nikikuangalia Mwasi, we ni mrembo sana. Yaani nikikuangalia we ni mrembo sana. Na hapa kwenye kambi kuna vijana wa kiume. Vipi sasa zile message za usiku usiku zile ukiwa ameshalala kwa Mwasi vipi, Mwasi vipi, Mwasi vipi? Zipo hizo?
Hazipo. Hazipo kwa sababu gani? Ukimuondoa Director Kakoso, waliobakia wote wako chini yangu.
We, kwa hiyo hawezi kumtongoza bosi.
Wanawezaje kumtongoza bosi? Maana ukimuondoa Director Kakoso, waliobakia wote wako chini yangu. Anapata wapi ujasiri wa kumtongoza bosi? Unapata wapi ujasiri? Hayupo. Na sio tu chini yangu, hata baadhi ya maproducer mtu anawaza kama Mwasi ameweza kusimama, ana ofisi yake, ana crew, hivi namtongoza Mwasi naenda kwa soga gani? Unajua mwanaume kukutongoza pia ni the way ulivyojiweka weka. Ni kwamba mtu anafikiria Zumba tu tunacheka tunatania, anajiuliza hivi nikimtaka Mwasi mpaka nikubali niende na pigo gani pale? Niende na range au? Kwa sababu anaona tayari tunafanana. Unanitaka kwa sababu gani? Kwa hiyo mimi hizo changamoto hazipo. Vijana wangu wananiheshimu sana sana, wananiita madam, wananiheshimu. Hawajawahi kunivunjia heshima. Hivyo kwa hakuna mtu ambaye anaweza kupata ujasiri wa kunitumia message madam 1 2 3, kwa sababu mimi nipo serious. Tunataniana, lakini ile nafasi ya kukupa kunizoea kunijua haipo.
Mwasi, pole sana kwa changamoto ya mahusiano ambayo umepitia.
Asante, nimeshapoa, namshukuru Mwenyezi Mungu nimepata mtu ambaye ananifariji na anaendana na akili yangu.
Japo umesema kwamba bado hamjashiriki.
Ndiyo, kwa sababu yupo mbali kikazi.
Ni ofisa fulani ama ni mtu wa kawaida?
Siwezi kulizungumzia sana.
Yaani ni mtu wa chini chini tu wa kawaida sana ama ni doni hivi?
Sio wa kawaida. Alhamdulillah, mpunga upo.
Okay. Sawa. Kwa siku nakula shilingi ngapi?
Matumizi yangu binafsi kwa siku, kwa sababu nipo katika wakati wa kusave kampuni ikue, nje na kambi, matumizi yangu kwa siku ni 10,000 tu. Kwa sababu nipo wakati wa kusave ili kampuni yangu isimame.
10,000 kwa siku.
Kwa hiyo mimi ni mtu wa budget sana na wa mahesabu. Kwa matumizi yangu nimejibana kwa siku ni 10,000 nje na kambi lakini.
Mwasi, tumezungumza vitu vingi sana na imani kabisa havijaisha, maana mambo ya mahusiano bwana ni mambo mazito sana. Natamani tuje tuipige part 2 Mwasi, tuzungumze.
Usijali, karibu.
Nataka nifahamu kabisa huyo mwanaume mlikutanaje, ilikuwaje huyo wa Mwanza huyo? Wazazi walikuwa wanajua au walikuwa hawajui? Kaka zako, shangazi zako, ndugu zako wote walikuwa wanamjua?
Ilikuwa ni mume wangu halali wa ndoa. Ilikuwa ni mume wangu halali wa ndoa kabisa. Ilikuwa mume halali wa ndoa, na hata hapo nilipochukia alikuwa hajawahi kunipa talaka, iliishaga tu juu kwa juu huko.
Sawa. Kwa kumalizia, Instagram unatumia jina gani, lakini pia kwenye YouTube ili watu waende wakaangalie kazi zako Mwasi ambazo unazifanya?
Kwa Instagram napatikana kwa jina la Mwasi Kakoso. TikTok napatikana kwa Mwasi Kakoso. Ukiingia YouTube andika Mwasi Kakoso OG, utaona kazi zangu zote na series yangu kali nzuri pendwa inaitwa Sanda Juu ya Kaburi.
Kwa hiyo muendelee kunisapoti, mazuri mengi yanakuja. Kuna series nyingine mpya ninaiandaa ambayo nitashuti nje nchi tatu tofauti nje ya nchi, Uganda, Kenya, nafikiri na Kongo. Kwa hiyo wakae kwa kutulia, kazi nzuri inakuja na mengi yanakuja.
Mtazamaji, ni kwamba huyo ni Mwasi. Amezungumza ulichosikia. Cha muhimu ni kwamba unaweza kudondosha comment hapo chini ili mambo yaweze kwenda sawa. Na hii ni PTVTanzania, channel yako ya kijanja kabisa in town. Tuna sign out kama hivyo, tutakutana wakati mwingine tuzungumze mambo kadha wa kadha hapa hapa kwenye channel yako. Asante sana kwa kuwa nasi.
Nawapenda jamani.